Vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kuongeza idadi ya wakulima katika mfumo wa malipo wa DSS unaomilikiwa na benki ya Cooperative. Katika kikao kilichoongozwa na mwenyekiti wa NACCU Francis Ngone, mashirika ya kahawa nchini yanasema agizo hilo halitawezekana kwa sasa, kwani msimu wa mazao mwaka 2024 2025 tayari umeanza. NACCU vilevile imesema kuna maswala ambayo serikali lazima itekeleze kabla ya agizo hilo kutekelezwa. Baadhi ya maswala hayo ni kuondolewa kwa madeni ya wakulima wa kahawa, ukusanyaji wa taarifa za wakulima na kuingiza rekodi za wakulima kwenye mfumo wa DSS, bima ya kahawa na usalama wa jinsi ya kutatua maswala ibuka ya wakulima.
Of a requirement as per the directives of the minister. We know that he talks of deadlines and timelines, but we like to mention that the season has already begun and thus not practical. And we like the government to consider this. We have just moved in using the DSS, which has been in existence. I think it has been operational for about less than 6 months, and we are all aware of the few challenges they have had, which are normal in a new kind of an activity like this. Remember, our DSS today is handling a number of about 400 societies out of the total 650 societies in the country. So when we talk of the DSS now, bringing on board all the Kenya farmers who are about, we have about 1.2 million farmers in the country, so we would expect about a million. So we can imagine the kind of challenges, considering that our DSS is still very young and it's also having challenges with the 400 societies. Farmers' data collection. This is the most important, this is actually the elephant in the room. Farmers' data collection, clean up and maintenance into DSS payments systems will require time and not possible to implement within the crop year 2024 and 2025.
Kwingineko ni kwamba